Kuna mtu ananielewa vizuri? Amani ya maisha yako itategemea moyo wako ni namna gani ambavyo unaulinda. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kuna mtu anaelewa vizuri? Kwa hiyo furaha ya ile nyumba yako itategemea moyo. Ni wewe mama, ni wewe baba. Moyo ukichafukwa baba, familia haina amani. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo ukichafukwa mama, nyumba haikaliki. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Moyo ukichafukwa mfanyabiashara, biashara haifanyiki. Kila mteja anayekuja unamwona ni adui tu, sababu moyo umeshachafukwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo ukichafukwa ukiwa kazini, Bwana Yesu atusaidie sana, ni shida. Kila unayemwona unamwona sio, kwa sababu moyo umefanyaje? Umechafukwa. Kwa hiyo unafunga zile chemchem za uzima kwa wakati huo katika mazingira ambayo uko. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo furaha ya kazi yako itategemea moyo wako ulivyo. Bwana Yesu atusaidie sana. Moyo wako una connection gani na kazi unayoifanya? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa huko ndiko zinakotoka chemchem za nini? Uzima. Bwana Yesu atusaidie sana. Chemchem manake nini? Vyanzo. Sema amina na utabarikiwa. Sema amina na utafanikiwa. Kwa hiyo ili upone kwa haraka, moyo wako utategemea ni imani gani umeibeba. Bwana Yesu atusaidie sana. Imani ya mtu haiwi kwenye fahamu, haiwi kwenye mwili, iko ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo wale wanaotembea na majeraha miaka mingi, wameyabeba mavitu humu ndani ya mioyo yao, wanafunga chemchemi za uzima, wanafunga vyanzo vya matokeo makubwa katika maisha yao. Sema amina na utabarikiwa. Kwa hiyo ndio maana inatakiwa uwe ni mtu wa kuachilia, uwe ni mtu wa kupokea na kuachilia. Usiwe ni mtu wa kupokea vitu vigumu na kuvihifadhi, vitakunyonya, vitafunga ile mifereji. Bwana Yesu atusaidie sana.